Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian and today guys, nataka kujibu ile swali nimeulizwa na watu wengi cause I think nimechoka kujibu hii swali inbox every time naulizwa najibu, kwa TikTok naulizwa najibu, so I guess I'm tired and nitaijibu once and for all. Watu wengi huniuliza aje, Susan, nimefanya contract nikamaliza, nataka kwenda Kenya na nirudi the same house, nahitaji visa ndo nirudi nyumba yenye nilikuwa. Na guys, kuna baridi. Nahitaji visa ndo nirudi nyumba yenye nilikuwa. Hiyo ndo swali watu wengi wamekuwa nikiniuliza. Most of the time na ignore swali juu nimejibu sana, but je, nifanye video ndo mwelewe, mnataka kujua aelewe. So umemaliza contract, okay? Kwa hiyo nyumba, kitu ya kwanza before uongeze contract, nilisema mtu confirm kama nyumba ni mzuri ama kuna some issues hivi zinaweza solviwa, you can solve. Kama ni nyumba umekuwa ukisumbuliwa, wachana na stori za kuongeza contract kwa hiyo nyumba. Unaweza enda Kenya na exit, uende kwa ofisi uprocess, ukuje kazi but in different house. But if mwajiri wako ni mzuri na unataka kurudi that same same house, hauhitaji visa, hauhitaji anything like visa. Unahitaji tu kuenda Kenya, mwajiri wako akulipie tiketi ya kuenda na kurudi, na hata uhitaji exit pia. If uko sure unarudi pale, like hauhitaji exit na uhitaji visa, kitu unahitaji tu ni ticket, okay, na namba yako ya ID ama igama namba. Obvious huwezi enda na igama Kenya, but unahitaji igama namba. Ukifika airport watakuitisha. Kuna ticket, uko sawa, si uko na passport? Passport si ni kila lazima mtu akuwe nayo. Kitu ukifika airport watakuitisha ni watakuuliza visa iko wapi, utawaambia naenda the same same house. Ukiwaambia unaenda the same house, watakwambia aje, tupe ID namba yako ya Saudi. Ukiitishwa ID number inamaanisha igama namba yako, igama ulikuwa unatumia Saudi. So make sure before uende airport umeambia mwajiri wako nitumie namba yangu ya ID ama tu nitumie expiry date ya ID yangu, because wakikuitisha ID wanatakanga kuona kama ime expire, na tu sheria za Saudi kama ID yako ime, not Saudi, Gulf yote I guess. I don't know ni Gulf ama ni kila mahali. If ID yako ime expire ukiwa outside that country, hawezi rudi hapo kwa muda fulani, sijui ni miaka 5 ama inaendanga miaka ngapi. Hata Qatar, wenye wako Qatar, ukitoka Qatar uende Kenya and then ID yako ya Qatar i-expire ukiwa Kenya, kurudi kwa hiyo nchi inakuanga ngumu sana, so hard. So wanakuitishanga airport ID number to confirm if ime expire. Wewe kuwa mjanja, ambia tu mwajiri wako nitumie expiry date ya ID yangu. Kuna kuanga na venye wanaangalia kwa system, wanaonyesha ID number na expiry date. If anaweza enda akuangalia na kuscreenshotia akutumie ni sawa. If mwajiri wako anajifanya sana kutoshikanisha kila kitu, anaweza kupea tu ID number. Wakifika airport pale kwa check-in, kuna kwanga either jamaa ama mwanamke anakuanga pale anaangalilianga watu. So what they do, anaandika kwa boarding pass yako, boarding pass yenye unaingia ndege ya like flight ya kwanza, hapo ndo wanaandikanga ID number ya huku na wanaandika expiry date. Leo kama niko na hizo boarding pass zangu ningewaonyesha. Boarding pass ni kale ka receipt ka kuingia kwa ndege. Acha nikaite ka receipt ndo watu wengi waingie. Kale ka like ka kuingia tu kwa ndege. Wanaandikanga hapo jina yako, wanaandika ID number na expiry date yako. Ya like ya hiyo ID yako. Ndo kwa hizo check point zingine zote utapitia uwaonyeshe hiyo, waone hiyo expiry date. Juu wasipoiona na wajaona visa bado atakuitisha. So yule mwenye atakucheck in wa kwanza ni yeye atakukonfirmia kila kitu, expiry date na ID number aziandike hapo. Since hauna visa unarudi the same house. So wale wengine wenye wanakufanyia check in wote au wengine wote wanaangalianga hapo kwa boarding pass, ndo wanaona sawa, ndo wanaona like date ya kuexpire ID, ndo wanaona ID number for them to know that unaenda the same same house. But kama unaenda different house, kuna wenye wanakutokanga huku and then ulikuwa unajua na mwajiri mwingine, Like wewe mwenyewe umejitafutia boss and then huyo boss mwingine umejitafutia ni yeye anakuprocesia kukuja. So ukienda Kenya, huyu boss wa kwanza anafaa kupatie exit na cancel ID yako. If ID ya mtu iko active inakuanga ngumu sana kurudi kwa boss mwingine. If kwa system inaonyesha that ID yako iko active, inakuanga ngumu sana kurudi kwingine hiyo ID ikiwa active. So kama boss wako ni wale mabosi wa kuchukulia mtu ID siku mingi, like boss wako ali renew ID bila kukuambia wewe, ni vizuri like umwambie asi renew, hata kama umemwambia urudi sijui nini, mwambie tu asi renew, ndio ukienda Kenya akupe exit, ikuwe rahisi sana kwako kurudi kwa nyumba ingine. Juu boss huyo juu sijui nielezee aje, sijui kama mtanielewa, but hauwezi chukuliwa ID kama kuna ingine iko active. Mnanielewa? Mi ni mfanyikazi, mwajiri wangu amerenew igama yangu and then nataka kuenda nikuja na mwajiri mwingine. Haitakuwa possible juu yule mwajiri mwingine hawezi nichukulia ID ya huku na bado niko na active ID ya huku. That's why unasikianga sometimes huwezi rudi ati sijui umefungiwa, ni because kwa system ile ID yako iko active. That's why unasikianga pewa exit, wakati mwingine ambia mwajiri urudi ndo waifunge. So ukienda Kenya utaki kuja na bosi mwingine, utakuwa na exit. Exit na kama police clearance certificate. Sawa. So huyu bosi mwingine atakutolea visa usafiri tena kuenda kwingine. So ukifika hapo wakuulize iko wapi visa, utaonyesha. Sawa, utaonyesha and then unasafiri. But if ni the same same house, hauhitaji visa, unahitaji ticket, unahitaji your passport. That's it. And you are good to go. Na ID number. Sawa. Yeah, thank you so much for watching.